Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Tanasha Donna kulingana na kile ambacho yeye amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kabisa ya kwamba mwanadada Tanasha Donna anatarajia mtoto katika miezi hii ambayo inafuata hapa mbele. Unaweza ukawa ni mwezi wa 8 ama wa 9, kulingana na hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ataamua kumjalia mtoto yule wa kiume ambaye wanamtarajia yeye na mwanakaka Diamond Platnumz. Sasa mwanadada Tanasha Donna akaweza kufunguka na kuandika jambo akionyesha kabisa shauku yake kutoka moyoni ni kwa jinsi gani ambavyo anamsubiria mtoto yule aweze kuja katika hii dunia na yeye aweze kumpakata kitoto kile na kutambua mtoto wake atakuwa anamfurahisha kwa kiasi gani na yeye ajue thamani ya kuitwa mama. Ameweza kufunguka na kuandika maneno haya ambayo yeye anayafurahia katika moyo wake na kuamini kabisa kila mmoja pia anamfurahia mwanaye ambaye anatarajiwa hivi soon. Na kusogezea maneno ambayo mwanadada Tanasha Donna ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kufunguka na kuonyesha ni shauku gani ambayo anayo, shauku kubwa sana ya kumuona mwanaye. Tunaweza tukasema hivyo, na yeye anamsubiria kwa hamu sana aweze kufahamu huyo mtoto wake atakuwa ni amazing kiasi gani. Kama tunavyofahamu mwanakaka Diamond Platnumz tayari ana watoto wengine wa kiume wawili. Huyu atakuwaje sasa? Kwa sababu tunafahamu wapo wengine wawili, alafu kuna huyu mwingine anakuja. Kwanza ataitwa nani? Hayo yote tunamwachia Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Ingawa kuna kipindi ambapo mwanakaka Diamond Platnumz aliweza kuomba ushauri, watu wamshauri jina la mtoto wake huyo ambaye wanamtarajia wa kiume aitwe nani. Na nukuu kutoka kwa mwanadada Tanasha alivyoweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba my son, you are loved by so many and you are not even here yet. Akasema mtoto wangu unapendwa na wengi sana na upo hapa bado, na we can't wait to meet you and spoil you, especially your father and akasema kabisa we can't wait to meet you and spoil you, especially your father and I. Hawezi kusubiri, yani wamesubiri hadi wamechoka kukutana na huyo mtoto. Sasa hiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu atamleta duniani na jinsi ambavyo watamtangaza na kumuonyesha yule mtoto, kumfurahia, kuspend naye time na vitu kama vile. Yeye hapo pamoja na baba wa mtoto yule, tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz, na watu wakiwa wanazungumza mengi sana kumuishi huyu mwanadada tu aweze kujaliwa mtoto ambaye wanamhitaji, watu wakimfurahia zaidi. Na mwanadada huyu anaonyesha kabisa kwamba licha ya kwamba ni mjamzito, ya kwamba anategemea katoto. Unajua wanawake wengine bana, wakiwa wajawazito huwa wanadeka style fulani hivi, alafu wanakuwa wanataka vitu vya bata tu, lakini mwanadada huyu ameonekana akipiga kazi sana na kutokujali ya kwamba anafanya kitu gani, akiamini kabisa ya kuwa anatakiwa kupambana kwa ajili ya mwanae na kwa ajili ya maisha yake pia ya baadaye. Kwa licha ya kwamba mpenzi tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz anayochapaa ndio, lakini mwanadada huyu hajaamua kukaa chini na kulelea ujauzito ule, tuseme ya kwamba eti asifanye lolote. Hapana, anaendelea kutengeneza mziki akiposti video mbalimbali akiwa anaimba, kwa sababu ni kitu ambacho mwanadada huyu anakipenda, na pia akiposti picha mbalimbali zikizidi kuonyesha kile ambacho yeye anakifanya na kutokuacha kufanya kitu ambacho anakipenda eti kisa tu ya kwamba ni mjamzito. Hapana, yeye anafanya kile kitu ambacho anakikubali na kitu ambacho anakipenda. Ndivyo ambavyo mwanadada Tanasha Donna ameweza kufunguka katika ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ana shauku ya kumuona mtoto wake na kufurahi kwa kiasi ambacho watu wanampenda mwanae. Yeye mwenyewe akiassume tu, yani akifikiria hivi itakuwaje nitakavyompata, mbona watu wanamfurahia kiasi hichi, kwani huyu mtoto ni kwamba ana nini? Kwamba kila mtu anasubiri aone huyo mtoto atakuwaje, atakuwa handsome kiasi gani, atawazidi kina Nillan na Dylan. Kila mtu anafikiria hivyo, akiamini kabisa ya kwamba atakuwa bonge ya mtoto, yani atakuwa mtoto mzuri sana, kila mtu akitegemea kumuona huyo sani. Na wengi sana ambao wanatarajia jina la huyo mtoto liwe ni jina fulani vile kitofauti sana kutoka kwenye yale majina mawili ambayo Tayari watoto wa kiume wa mwanakaka Diamond Platnumz wanayo, basi mtoto huyo naye atafutiwe jina ambalo litaendana na hayo, kwa sababu majina yale yametisha kinoma noma. Na kama tunavyofahamu mwanakaka Diamond Platnumz amejaliwa watoto watatu kutoka kwa wanawake tofauti, wawili kwa mwanadada Zari the Boss Lady na mmoja kwa mwanadada Hamisa Mobetto, na huyu wanne ambaye anamtarajia hivi soon tu ni huyu ambaye atatoka kwa mwanadada Tanasha Donna, mwanadada mtaratibu, mstaarabu, anamwagiwa sifa kedekede kutoka katika Afrika nzima. Yani watu wanamkubali mwanadada huyu wakiamini na kueleza kabisa ya kwamba mwanadada Tanasha ameendana bwana na mwanakaka Diamond Platnumz. Ndio maana wanafanya vitu ambavyo vinaonekana, kwa sababu hawajawahi kugombana wala kukosana, na hamna timbili lolote ambalo limeonekana kwamba limetokea kwao. Labda wameshawahi, kwa sababu tunafahamu mwanadada Tanasha ni mwanadada fulani hivi mstaarabu, mtanashati, asiyependa shari, anayependa kuficha vitu, na akaeleza kabisa kwamba yeye hapendi mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inatokea tu anaposti pale ambapo imebidi, si kwa sababu anapenda, hapana. Yeye huwa anaposti tu tena mara moja moja, si kwamba ni mapenzi yake kufanya hivyo, hapana. Unajua kuna wale watu ambao ni wa maneno, wanapenda penda maneno, yani kitu kidogo tu ameshakurushia dongo, hapana. Mwanadada Tanasha yeye ni mwanadada wa kitofauti bana, si mwanadada ambaye anapenda sana maneno wala madongo, hapana. Ni mwanadada fulani hivi uko kimya na anafanya mambo yake, na watu wakiamini kabisa ana tabia hiyo kwa sababu amekaa kizunguzungu, yani amelelewa kistaili hizo hapo za kizunguzungu, ndio maana anakuwa yuko cool, alafu anafanya mambo yake, na huwa anapenda sana mambo ya kigangang, yani kigangsta gangsta, yani yuko hivyo mwanadada huyu. Si mwanadada sana wa show off wala hajakaa Kiswahili Swahili kama wale wanawake wengine, hapana. Tunawazungumzia ma ex wa mwanakaka Diamond Platnumz, walikuwa wamekaa Kiswahili Swahili kidogo, kwa sababu tunafahamu kabisa uhalisia kwamba mwanadada Zari huwa ni mwanadada mwenye maneno kweli ukimtafuta. Hata na Hamisa pia kuna kipindi alikijibu sambamba pale ambapo alikuwa akitupiwa neno lolote tu linalomuhusu yeye, lakini mwanadada Tanasha Donna ameonekana kama ni mwanadada fulani hivi ambaye yeye hana hizo swag na yuko na mambo yake, yuko kigensa gensa, yani hana zile mbwembwe za Kiswahili Swahili wala kimama mama sana, hapana. Yeye anafanya kile ambacho anaamini kwamba anatakiwa kukifanya na hana mbwembwe nyingi. Yeah, there we go again, kwa sababu anafanya hivyo yeye anavyoamini, yuko busy, anafikiria vitu vyake, na watu wakizidi kumdisi mwanadada huyu kwa hivyo ambavyo yeye yuko, akidai kabisa kwamba Bongo ni watu ambao wanapenda sana kuwachokonoa watu sana sana. Ukiangalia Tanzania wa mapaparazi ni wengi sana na manyakunyaku, watakutafuta tu kwa chochote kile, yani ili tu uzungumze, lakini yeye huwa anayashinda. Alizungumzwa mengi sana, yalizungumzwa mengi sana kuhusiana na yeye muonekano wake, kuanzia wa sura, umbo na nini, wakawa wanazungumza na kumchokonoa ili tu aweze kusema lolote, lakini alivyoambiwa kuwa ana sura mbaya, hajapendeza, vitu kama vile si mzuri, amshindi Zari, amshindi Mobetto na maneno mengine kama hayo, mwanadada Tanasha Donna aliweza tu kufunguka na kusema nashukuru. Yani maneno yote ambayo alitupiwa na manyakunyaku wa Tanzania akaweza tu yeye kujibu kwamba nashukuru. Hakutaka kujibu mengi wala kutupia madongo, si kwamba anashindwa, hapana, si mtu wa maneno maneno, yani yeye hajazoea. Kwa hiyo walivyomzungumza na kumwambia kabisa ya kwamba we ni mbaya, sura yako sijui ikoje, we sio mzuri kama Zari na Hamisa Mobetto, alichoweza kujibu ni kimoja tu, aliweza kuambia nashukuru, sura yake ndo hiyo hiyo, umbo lake ndo hilo hilo, uzuri wake ndo huo huo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha muhimu sana yeye aliamua tu kusema nashukuru kwa wote ambao wamemueleza hayo ambayo wamemueleza. Kwa hiyo hakujibu chochote kuhusiana na vile ambavyo ameambiwa. Na mwanzo kabisa wakati pia anaanza mahusiano na mwanakaka Diamond Platnumz, aliweza pia kutupiwa madongo na mwanadada Kim Nana. Kama tunavyofahamu kwa skendo za chini ya carpet, alikuwa akisemekana ya kwamba yeye anatoka kimahusiano ya kimapenzi na mwanakaka Diamond Platnumz, na hakuweza pia kumjibu chochote mwanadada yule. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa ya kwamba mwanadada Tanasha ni mpole, hata kama akitafutwa na akichokonolewa na maneno, basi huwa anajibu taratibu tu. Na Bongo ndo Bongo bana, kwamba TZ ukiamua tu kuchokonolewa, yani watu wakikuamulia wamekupania bana, si tunataka huyu bana afunguke aongee chochote tuone moto wake, basi watakunyapia nyapia na kukuchokonoa kuhakikisha tu umezungumza lolote, yani umetamka lolote tu, hata kama ni kuandika. Na ni kweli mwanadada huyu sometimes anashindwa kujizuia, inabidi aandike na awajibu. Kama tunavyofahamu kuhusiana na story ya mwanadada Zari the Boss Lady alivyoweza kusema kwamba amemfollow, sijui imekuwaje, vitu kama vile, na akaweza kufunguka kwa sababu tayari wamemchokonoa, ndio atiziba, na wakitaka tu uongee lazima wakuchokonoe na mambo mengine kama hayo, ili tu uzungumze chochote. Unaweza ukawa una msimamo wako kweli, umekaa kimkao, lakini nyakunyaku hawatokuacha salama. Yani watahakikisha tu umefungua mdomo ama umeandika tu chochote, kwa sababu maneno yao huwa ni makali, staili fulani hivi kama yanauma, ya kuna ukweli kidogo ndani yake. We mwenyewe unaelewa tu, ukiambiwa kitu ambacho kina ukweli mdogo ndani yake lazima kikuchome. Unaambiwa ukweli unauma siku zote. Yeah, that is it. Na hivyo ndivyo ambavyo nimekuletea na nimekusogezea story ya mwanadada Tanasha Donna kulingana na shauku ambayo sasa hivi anayo ya kumpata huyo mwanaye ambaye anamtarajia baby boy wake, mtoto wake wa kiume. Jamani, yeye mwenyewe amesema, "My son, you are loved by so many and you are not even here yet. We can't wait to meet you and spoil you, especially your father and I." Yeah, akasema hivyo kwamba kwa sasa hivi mtoto wake bana anamsubiria kwa hamu na watu wengi wanampenda, na wakati hata bado hajazaliwa apati picha atakapozaliwa itakuwaje. Ama watu wanampenda tu sasa hivi kwa sababu yupo tumboni hajaonekana. Akionekana wataanza kumnongononono, wataanza kumsema sema, yani kiivo, kwa sababu bongo hawaishiwi na maneno. Hata kama uwe mzuri kiasi gani, watakwambia lolote tu, ili mradi tu waone moto wako, waamini ya kwamba wamekuchokonoa kwa staili yoyote. Ukiwa mbaya pia vile vile bado watasema. Hao ndo wabongo na hao ndo wa TZ, wakihakikisha kabisa umeshakuwa maarufu, basi lazima wakuchokonoe na waone moto wako. Sana sana ukiwa umekanyaga pia ardhi yao ndio inakuwa kihivyo. Drop comment yako kuhusiana na ile ambalo nimekusogezea, utueleze shauku ya mwanadada Tanasha iko vipi, imekaa kimkao au ndio hivyo tena imezingua kwa hilo ambalo ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Bongo Touch, ukiendelea kutouch na Bongo na kustay na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umetisha kinomanoma sana. Mimi ni Ania na chao.